Kwa sababu is a resource not only to your constituency but pia katika nchi yetu. Na niwaulize kama nyinyi mnapenda huyu Mulanya, mnampenda kweli? Mnapenda Mulanya? Mnapenda Mulanya? Bas, wale ambao mnaomba kiti ya Mulanya, mjue ya kwamba kiti ya Mulanya imekaliwa, muende mtafute angalau meza mkalie, kwa sababu kulingana na watu wanaangalia kiti imekaliwa na Mulanya. Kweli ama uongo? Jambo la pili, kwa sababu nataka nizungumzie mambo matatu tu. Jambo la pili niseme ya kwamba msikubali kuchochewa kwa vita za demonstrations, na especially vijana. Na mnajua vijana, mimi niko katika hiyo category ya vijana. Niwaelezea kwamba kuna wadosi wengi sana wanakaa kule chini kwa masofa set, wananunua wine, wanalipa vijana waende wafanye demonstrations, waweze kukusanya vijana wengine waweze kupigana. Na mnajua katika historia ya siasa ya Kenya, wakati tunafanya hizi demonstrations, vijana wetu ndio wanaumia zaidi. Wewe ujiulize, is it worth kukaa chini, kiongozi akae chini, akule pombe, aangalie vijana wakipigana, wewe utoke nyumbani uende kule kwa demonstration without even knowing that you are risking your life. Jambo la tatu, msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila. Na nataka nirudie tena, msikubali kugawanyishwa katika misingi ya ukabila. Wale watu ambao mnaona wanazunguka huku, mmoja ambaye anaitwa SUTI KOMBO alikuja huko kwetu, mnajua sasa kule kwetu ndio wanatembea zaidi. Akakuja na masuti yake ambayo imeanguka side moja, anakaa ni kama amebeba mashilingi ya Sunday school, sandaka ya Sunday school. Amechochea Wakamba kule, ametembea hata huko kwa kiongozi mmoja ambaye alikuwa deputy president kule kwetu. Wanakaa kwa kijiji ambacho kilikuwa na former deputy president, na yeye juzi amekuwa deputy president. Wanaenda kwa kijiji ambacho hakina stima, hawakuweka ma deputy president wawili, hawakuweka. Hakuna stima pale, hakuna mlikamwizi pale, hakuna maji pale, hakuna hospitali pale. Hata kwa zile barabara wametumia, wamekula vumbi mpaka nywele zimekuwa za brown, na hawana adabu. Wanasimama kwa kile kijiji, wanaanza kulaumu serikali, wanasema William Ruto hajafanya hii, hajafanya hii, yet wao wenyewe wameserve as two deputy presidents, na hiyo mambo ambayo kwa hiyo kijiji wanaongelelea hawajafanya. Niwakumbushe juzi tu hawa, huyu mtu wa SUTI KOMBO alikuwa deputy president, na mimi najua kabisa kwa sababu kwetu hata hakutembea katika trip moja ya mambo ya maendeleo. Najua hapa hakutembea kufanya maendeleo. Amekuja juzi kwetu anatuita macousins. Tukashangaa, wewe unakuwa cousin wakati umefukuzwa kazi, na wakati wewe umekuwa kazi pale umekuwa deputy president, haujakumbuka tunafaa kupewa mambo ya mabarabara. Aibu kubwa sana. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia, wewe mtu ya SUTI KOMBO, wewe mkabila, wewe mfitina, wewe mwizi ya mali ya ndugu zako, wewe mtu wa kugawanyisha Wakenya, wewe wachana na Wakenya wafanyiwe kazi, na wachana na William Ruto wafanyiwe kazi Wakenya. Watu wa Nambale, nataka niwaulize, mnapenda William Ruto? Mnapenda William Ruto? Wangapi hapa wanasema Ruto ni two term? Hebu nione kwa mikono, two term, two term, two term. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi pia nitatoa 100,000 niweze kusupport mpango yenu.
Bas, wacha tuseme hivi, mheshimiwa wetu Osoro, utakuja uendeshe, tuende tuanzishe kipindi kingine. Lakini wacha niseme kwa watoto hawa wanafunzi wa hii shule, mimi nitawaachia mkate ya 50,000 ili hao watoto waweze kula mkate. Na nitauliza mheshimiwa mbunge aje, alafu utapatia hao watoto. Hao watoto ndio maisha ya kesho na ndio viongozi wa kesho. Hapo ni sawa, si sawa? Alafu ya mwisho mheshimiwa, mimi ningeomba nije niwafanyie akina mama hawa. Hawa mama wanafaa kufanyiwa harambee kubwa sana. Wamama oye! Nyinyi ni kina mama, si kina mama? Mungetaka kufanyiwa empowerment hapa Nambale, tujenge huyu mbunge. Mimi nitarudi hapa nifanye hiyo na nitaandamana na viongozi wa hapa magharibi.
Swali yangu ya mwisho, mimi nirudi hapa Nambale ama nisirudi? Nirudi hapa nitembee na Weta, Kenya iende mbele. Wapi mkono ya Mheshimiwa Weta hapa niangalie?
Haya, Nambale oye! Pesa imetosha haijatosha? Haijatosha? Sasa tunaelekea kule Ugenya, Siaya County. Wapi makofi ya Mheshimiwa David Ochieng? Wewe mtu ya ngoma umechelewa, mtu ya ngoma umechelewa, tafadhali.
Wapi muziki ya Inda iko wapi? Hakuna muziki ya Inda. Hakuna usiepe. Watu Nambale, habari yenu? Mribalamu. Mbeho. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo. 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 Aya, thank you. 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 Thank you.
Haya, watu wa Nambale, Bwana asifiwe. God is good all the time. Sisi tumekuja hapa kwa mwaliko wa huyu rafiki yangu Mheshimiwa Mulanya, na tukiongozwa na Mheshimiwa Spika na Papa wa, ambaye ndiyo Papa wa Roma, nao huyu Faruk, nao viongozi wote. Tumekuja hapa sababu ukitaka kwenda mbinguni lazima uinvest kwa watoto, na watoto ukiinvest kwa watoto, watoto wajafanya dhambi. Ndio sisi tumekuja ili tuweke pesa kwa watoto ili tu secure future ya nchi ya Kenya. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Mulanya kwa kusema ya kwamba this time around tunakuja kuweka pesa kusaidia watoto wetu, ama namna gani? Na sisi tunawashukuru kwa kupigia huyu Mulanya kura, sababu is one thing kupiga kura, is something else kupata kiongozi ambaye anajali watu wake. Na nyinyi watu wa Nambale mulichagua kiongozi ambaye anamjali nyinyi, sawa sawa. Na sisi tukiwa hapa tunaomba tu watu wetu ya kwamba 2022 we Bungoma ilienda kivyake, Busia ikaenda kivyake, Kakamega ikaenda kivyake, hata Vihiga pia ikaenda kivyake. Lakini tunataka 2027 sisi kama Western, sisi kama Mluya, Mteso, Musabaot, Mtachoni tutembee kama mtu mmoja, ama namna gani? Tunataka hii region ya Waluya, hii Western, pia sisi tuweke kura zetu pamoja na tuweke kura zetu kwa William Samoei nani? William Samoei nani? Wangapi wanasema 2027 tupatie William kura tena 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 tena? Si namna hiyo? Zile siku ambayo walikuwa wanatugawanya, ati Busia inatembea kivyake, Bungoma kivyake, Kakamega, Vihiga kivyake, tunasema hizo siku sasa ziko nyuma yetu. Tutembee pamoja ili 2032 baada ya William Samoei Ruto, Mluya pia ako tayari kuwa rais wa nchi ya Kenya. Mko tayari pia Mluya kuwa rais wa nchi ya Kenya? Mko tayari? Na mnapanga huyo Mluya kuwe nani? Atakuwe nani? Ati Weta? Mimi nimesema, nyinyi mmesema. Lakini kabla Weta kuwe rais, pia sisi lazima turudishe mkono kwa Faruk na hii timu yote by kupigia William Samoei nini kura. Lakini cha mwisho pia Tumesikia kuna wakora ati tarehe 25 ati wanapanga kuleta furugu hapa nchi ya Kenya. Na tunajua wakati tuko na vita nchi ya Kenya, watu ambao wanaumia sana ni watoto na kina mama. Ndio sisi tukiwa hapa Busia tunasema kama nchi ya Kenya hatuwezi kubali tena vita hapa nchi ya Kenya. Walisema SHA itafanya kazi, saa hii SHA inafanya kazi. Walisema mabarabara ilisimama, saa hii mabarabara ambayo zilikuwa zimesimama contractor wamerudi. Ndio tunaambia Gachagua na ile koti moja yake ile kombo kombo ya kwamba shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Sasa hata nyinyi jameni, ukiweka hapa William Samoei Ruto, uweke mtu hapa anaitwa Gachagua, hata kama wewe ni mwanamke, unaweza chagua nani? Utachagua nani? Ile sura ya Gachagua kweli utaichagua kweli? Asanteni sana, hata mimi nasandikisha Papa wa Roma na Faruk huyu 50,000. Asante sana.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Pepela. Watu ya Busia oye! Tumkaribishe mzee wetu kutoka Butula, mzee Oyula, makofi kwake.
Asante. Asante. Watu wa Nambale, hamjambo? Nambale hoye! Sikinga hoye! Mimi nitakuwa mfupi sana, niko na maneno matatu tu. Ya kwanza ni kurudishia spika wetu Weta na Bwana Faruk, gavana na mkubwa wetu katika bunge. Asante sana kubwa kuja hapa Nambale kutusaidia. Mmefurahi nao, mmefurahi nao. Kuleta wageni wakubwa kama hawa si rahisi. Wamekubali kuja kutusaidia hapa Nambale kwa hii shule ya Sikinga. Mmefurahi, mmefurahi. Ya pili, nataka kurudishia watu wa Nambale asante sana kunipatia kijana Mulanya kuwa na sisi huko bunge. Si mnajua vile alikuwa anatupwa nje. Watu wa Nambale mkakaja pamoja mkasema lazima tumpeleke na mkamleta. Yeye ni kijana ambaye anatusaidia kazi kabisa sana sana. Sisi watu wa Busia huwa tunakaa pamoja na yeye kama sekretari wetu anatusaidia kabisa. Ya pili, leo ni harambee ya kujenga shule na watu